Fundi wako atakiwa ujue hii website. Hii website inakusaidia kutengeneza kila kitu ambacho unataka kufix. So unataka kutengeneza simu, unataka kutengeneza gari, unataka kutengeneza laptop, radio, sound system, blah blah. Utakuja kwenye hii website. So unaenda kwenye Google hapa, utatype ifix.com. Sawa, ukija kwenye hii website unachokisearch, mfano hapa na search iPhone 12. Sawa, so nita click enter, itaniletea jinsi ya kufix. Labda kuna shida ya betri kwenye iPhone 12, kuna shida ya screen kwenye iPhone 12. Let's say screen here, let's click. Unaona, so inaniambia kabisa iPhone 12 Ultra Pro screen, price, aftermarket hard or LED, nini nini, vitu vyote hapa inaelekeza sawa. So inanipa descriptions, nitaweza kureplace vipi hiyo screen sawa. So unaona hapa inanielekeza kila kitu, new parts tested, a new screen assembly, the new blah blah blah, itanipa nini kwa vitu kama hivyo hapo vyote unaelekeza kwenye hii iFixit. And you can search here, let's say labda unataka kuangalia kwa gari, searching for Volvo, let's say umeona inaniandikia hapa the best Volvo 2014. Then I can see the popular questions watu wanauliza, why my car accelerate while my foot is on the brake? Yani gari iko kwenye umeweka mguu kwenye brake lakini gari ina accelerate. Heater is not working, repress cigarette lighter kwenye Volvo model. So unaweza kuona hapo descriptions zote. So ukitumia hii website na inakuwaga na video sometimes na guides, au wewe pia unaweza ukasuggest guide unao fix your stuffs na ukaitumia vizuri. So share to your friends na watu ambao wanashindwa kufix vitu vyao wenyewe wanaweza wakaanza. So kabla hujaenda kwa fundi, make sure umevisit iFixit website na umejaribu kufix issue inayokusumbua. Baada ya hapo ndo unaweza ukaenda kwa fundi kama umeshindwa, lakini make sure umeelewa nini ambacho unataka au unafaa kufix.